Ndugu wananchi, kila ifikapo siku ya Alhamisi ya pili ya mwezi Machi ya kila mwaka, Tanzania huungana na nchi zaidi ya 100 duniani katika kuadhimisha siku ya afya ya figo duniani. Hapa nchini, maadhimisho ya mwaka huu yanafanyika kupitia shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa njia ya redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Madhumuni ya kuadhimisha siku hii kila mwaka ni kuhakikisha tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa figo na madhara yatokanayo na ugonjwa huu, pamoja na hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa katika kuzuia na kupambana na ugonjwa sugu wa figo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni ishi salama na ugonjwa wa figo. Narudia tena, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni ishi salama na ugonjwa wa figo. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha ushirikishwaji wa mgonjwa wa figo, familia, jamii na marafiki wanaowahudumia waathirika wa ugonjwa sugu wa figo kuhusu tiba na afya yake ili aweze kuishi salama na ugonjwa wa figo. Ndugu wananchi, lengo la siku ya figo duniani mwaka huu ni kuongeza uelewa na mwamko kwa jamii kuhusu namna ya kukabiliana na dalili za ugonjwa wa figo na kumwezesha mgonjwa kushiriki kikamilifu katika kusimamia tiba yake kwa kushirikiana na watoa huduma na kutimiza majukumu yake ili kumudu maisha yake ya kila siku. Pamoja na uwepo wa jitihada za uhakika za kuzuia ugonjwa wa figo na athari zake, wagonjwa wa figo wakiwemo wanaohitaji huduma za usafishaji wa damu na upandikizaji wa figo na waangalizi wao wanatakiwa kupata msaada na elimu ya namna ya kuishi salama na tatizo la figo, hasa katika vipindi vya magonjwa ya mlipuko. Msaada huu wanaweza kuupata kutoka katika familia, jamii na watoa huduma za tiba ya magonjwa ya figo. Wagonjwa wa figo ni kati ya wagonjwa walio katika hatari ya maambukizi ya magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile TB au kifua kikuu na bakteria. Hivyo nichukue fursa hii kuendelea kuelimisha jamii kujikinga na madhara ya magonjwa ya kuambukiza.